Mengine mengi, mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Maafisa 9 kutoka mamlaka ya bandari huko Mombasa wamekamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC na kufikishwa katika mahakama ya Mombasa kwa tuhuma za ufisadi unaohusisha shilingi milioni 62. Washtakiwa hao wamekanusha mashtaka 6 dhidi yao huku wakiwachiliwa kwa dhamana hadi tarehe 7 mwezi ujao ambapo kesi hiyo itatajwa.
Washukiwa nane ndio waliofika mahakamani mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Alex Ithuku baada ya kushtakiwa na ufisadi katika makosa sita yakiwemo ya kugushi, kutakatisha fedha, kutoa nyaraka za uongo, kutoa mali ya umma kwa njia ya udanganyifu miongoni mwa mashtaka mengine. Katika tarehe mbalimbali kati ya tarehe 1 Aprili mwaka 2014 na Oktoba 6 mwaka 2015, washukiwa hao wanaaminika kushirikiana kwa njia tofauti katika kushawishi utoaji wa zabuni kwa kampuni ya mmoja wao Robert Bosuben inayojulikana kwa jina la Chemiso East Africa ndani ya mkataba wa miaka 2 kwa kazi za ujenzi zilizotengewa kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Of course, offenses under the corruption law are serious. If convicted, the sentences are severe, which include lengthy jail terms and heavy fines. Having considered all this, I set the board terms as follows.
Mahakama kupitia kwa hakimu mkuu Alex Ithuku hata hivyo iliamuru kuachiliwa kwa washtakiwa Robert Bosuben, Rose Cherotich, Azenath Mageto na Id Arube kwa bodi ya shilingi milioni 2 au dhamana ya pesa taslim 500,000.
Third accused person, that is Id, is also admitted to a bond of Kenya shillings 2 million, one surety of similar amount. In the alternative, she will pay cash bail, Kenya shillings 500,000.
Kwa upande mwingine, Yobesh Orayo, David Angwenyi, Nora Mugambi na Adhanai Wambare waliachiliwa kwa bodi ya shilingi milioni 1 na dhamana ya pesa taslim 100,000 kabla ya kesi hiyo kutajwa baada ya siku 14 tarehe 7 Februari. David Arika, mshtakiwa wa tisa na ambaye ni afisa mstaafu kutoka KPA, atajumuishwa katika kesi hiyo na atatakiwa kufika mahakamani tarehe 7 Februari. Paul Monio, TV47.